E bana, mambo vipi? Jina langu mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV. E bana, wiki iliyopita tulishuhudia sherehe ya kukata na shoka kabisa, ndoa ya mfanyabiashara Jembe, lakini pia tukashuhudia pia na harusi yake ambayo alifunga ndoa na mke wake baada ya kuishi miaka 17. Lakini harusi ile iliambatana na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa surprise. Tuliona alimpa mke wake zawadi ya gari, lakini pia katika tukio hilo la harusi pia Jembe alitambulisha documentary ambayo iliongelea maisha yake tangu alipoanza kujitafuta, akaingia kwenye biashara, misukosuko kibao huku na kule, mpaka leo alipofikia. Na video ile baada ya kutoka kwenye mitandao tumeona imekuwa inspiration kubwa sana kwa vijana kutambua ni njia zipi inatakiwa wapite wapambane, lakini pia mapito wanayopitia haipaswi kukata tamaa. Sasa nimepata muda kidogo sana leo, kama dakika 5 7, kupiga story na Jembe. Bwana Jembe, mambo vipi?
Aise, salama sana.
Hongera sana kwa shughuli, najua mnaga shughuli ndogo, tukio lilikuwa nzito sana.
Ni kweli.
Hongera sana.
Nashukuru sana, asante sana, asante sana bana.
Okay, katika shughuli ile tumeona mwitikio ulivyokuwa mkubwa kwenye mtandao. Tungependa kufahamu watu wengi wanafanya shughuli kama zile lakini hawazi expose kwenye mitandao. Lakini wewe kama mfanyabiashara uliona fursa gani katika lile tukio kuwa ni vizuri nikaliweka kwenye mtandao?
Cha kwanza kabisa, nilitaka kufundisha vijana wenzangu wasikate tamaa.
Okay.
Maisha ya kijana kuwa mazuri au kuwa mabaya, kijana mwenyewe uamue. Kwa sababu kitachokufanya wewe kijana leo yako iwe nzuri, cha kwanza kabisa kile unachokipata ujue ni jinsi gani ambacho jinsi gani utakavyoitumia.
Okay.
Na pia kile utakachokitumia na utakachokibakiza, kile sio cha kukifuga, kile ni cha kukifanya kiendelee kuzaa.
Okay.
Na njia za kuzalisha ziko nyingi. Hivyo ndo maana nikaifanya iwe hivi, vijana wasikate tamaa, kwa maana mimi nimetokea maisha magumu. Nimetokea maisha ya kukusanya 100, 200. That's why leo nimeweza kuishi na mke wangu kwa kunivumilia, na kunivumilia kwake kote alikuwa anajua kulikuwa kuna nini kichwani. Kuniamini kote alijua kabisa hili ni jembe. Yeah, kwa sababu aliona tu maisha yetu ni ya kawaida, lakini bado ni ya furaha. Lakini kadri ya kila siku yanazidi kuwa ya furaha. Na yale yote ambayo nilipitia mpaka kuwa na story kama ile ni sehemu ya mafunzo ambayo labda niseme Mungu alinipitisha ili niweze kuheshimu zaidi ninachokiingiza, ili niweze kuheshimu watu, ili niweze kuwaambia vijana wenzangu bana, maisha ya hivi, maisha ya kufanya biashara bila kujiridhisha so issue.
Okay.
Yani hivyo.
Mke wako alikuvumilia katika magumu yote, akaamini kuwa hili ni jembe. Mtu ambaye anapaswa kujiita jembe anapaswa kuwa na sifa zipi?
Anatakiwa jitambue. Mimi nilivyokuwa conductor wa daladala ndo ndipo jina la Jembe lilipoanza. Kwa sababu gani? Cha kwanza nilikuwa nikiongea na abiria leo ndo atakuwa abiria yangu siku zote nitakapoonana naye, kwa sababu ya kauli, kwa sababu ya usafi. Umeona? Kwa sasa moja kwa moja mimi nilikuwa nikimpakia abiria kwa kauli, kwa usafi, moja kwa moja hata kesho ningekutana na yule yule abiria anatamani ngoja niende na Jembe hivyo. Na pili, mimi ni conductor na saluni.
Okay. Kipindi hicho?
Kia, na saluni. Natoka jioni sheli sheka mafuta, sharudishia mafuta, tumegawana kilichobaki. Nikitoka naenda kwenye saluni yangu, napokea mahesabu ya siku, naingia kulala, asubuhi naamka naingia kwenye conductor. Na paka kufungua saluni haikuja tu imedondoka saluni pap, hapana. Ni hela zile zile za ukondakta. Mfano, Hela yangu ya wiki nzima nilikuwa nanunua kuku siku ya soko napeleka nyumbani, lakini target yangu labda kama ni mwezi wa kwanza na target mwezi wa sita kutakuwa kuna Idi. Idi nikichukua wale kuku nikiuza napata mtaji, na nikipata mtaji nanunua viti viwili na viweka.
Utauza wale kuku.
Nikiviweka nikiendelea kufanya kazi yangu kondakta kwa kuiheshimu na kuipenda, chochote nachokipata kwa wiki siku ya soko nanunua kuku wangu napeleka nyumbani.
Okay.
Ikifika mwezi wa sita nikichukua wale kuku nikipeleka pale kwenye kuuza napata mtaji. Hivyo that way nikawa na salon. Umeona? Kwa hiyo maisha yakaendelea, yakaendelea, nikakutana na mke wangu. Kwa hiyo akiangalia tu kondakta lakini yukoje yukoje, akasema hii jembe. Umeona? Kwa hiyo that why alikutana na mishale mingi, nilikutana na mishale mingi, lakini bado alisema still huyu ndo mume wangu. Hivyo.
Unamzungumzia mke wako kuwa ni mwanamke wa ndoto zako, pamoja na ugumu wa maisha, hali uliokuwa unapitia. Hivi ilikuwa kuwaje ukalifanikisha hilo?
I say alikuwa ni ndoto wangu. Alikuwa ni ndoto yangu kabisa. Kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji mwanamke alotuliza kichwa. Nilikuwa nahitaji mwanamke ambayo naona ni mama wazuri kwa ajili ya watoto wangu. Kwa hiyo mimi nahisi kama vile ni plan tu za Mungu, kwa sababu mpaka leo kufika hapa Mungu wa kwanza. Halafu kinachofuata ni juhudi. Kwa hiyo sijui nisemeje, lakini ni mtu ambaye kabisa nilitegemea kwamba tokea ile siku ya kwanza kwamba huyu ndo mke. Umeona, na kweli akawa ndo mke, tumeishi. Kukoruzana kupo, lakini haifiki kwa watu wengine ninavyoona. Umeona, eh? Lakini kwa upendo umezidi, kwa sababu kama tunaweza tukaishi miezi 6, mwaka, sehemu ndogo, labda nikawa nimemkwaza, nikamwambia mama hapa ni shetani tu. Hivyo msikivu, nikimwambia kitu ananielewa, nikitoka na mastresi yangu ya kazi nimechoka, najua jinsi gani ya kunibembeleza, still nitampenda. Nampenda, that way nimeamua kumfanyia kitu kama hicho.
Okay.
Hivyo.
Kupitia hii documentary, vijana ambao wanajitafuta wanapaswa kujifunza nini zaidi?
Kusave hela. Na kwenye kusave hela, ile hela aitafute njia yoyote ya kuzalisha, isikae tu hela. Aifanyie issue yoyote ambayo inaweza kufanya kesho yake kuwa tofauti ya leo. Yeah, hivyo.
Unahisi mbali na kusave fedha kipindi unajitafuta, ni kitu gani ulizingatiaga zaidi na kikawa na mchango mzuri sana katika safari yako ya mafanikio?
Kwenye maisha yangu mimi sichezei fursa ikija. Mimi ikija kitu nakifanya kwa heshima zote.
Okay.
Mimi zimeanza kutoka zile 3D za kwenye plate number. Nilizifanya kwa watu wengi, kwa ustadi mzuri, na tuliingiza kipato kupitia tukiweka 3D kwenye plate number. Nadhani na marafiki zangu wengi nimewawekea 3D kwenye magari yao. Kwa hiyo baada ilipofikia kwamba hairuhusiwi, ikaenda zikatokea fursa zingine. Hivyo mpaka leo tuko hapa. Yaani fursa kwa kweli ambazo zikija ukizitumia vizuri unapata. Hivyo.
Mianzini Sanawari ilikuwa ni sehemu yako, mitaa yako ya kujidai kipindi hicho na unajitafuta. Haya maeneo haya yana historia gani kwenye maisha yako?
I say historia ni kubwa, lakini sio Mianzini tu. Kwa sababu mimi nimefanya kazi ya ukondakta Ngaramtoni, yani mjini Ngaramtoni nimefanya kazi zaidi ya muda mrefu kabla hata barabara haijatanuliwa.
Okay.
Mjini Usa nimefanya kazi kabla barabara haijatanuliwa ya ukondakta. Nilivyotoka huko nilivyohamia kwa Morombo kwenye ukondakta huo huo ndo nikawa dereva. Huku kote nilikuwa kondakta. Yeah. Huku chini kwa Morombo nilienda nikakaa baada ya muda mchache Kwenye kondakta nikawa dereva. Baada ya kuwa dereva, bado tu kuna siku nilikuwa natamani kufanya kazi mlangoni mwenyewe kwa sababu ya ninaona kama vile kondakta wa, yani kuna watu wengine wanafanya kazi ya ukondakta lakini haipo kwenye moyo yani, yani anafanya anajua tu acha nifanye. Lakini kwa kazi yoyote ile mtu ukipenda unafanikiwa. Kazi yoyote ukiifanya kwa kuipenda lazima ufanikiwe. Lazima.
Okay.
Kwa hiyo Mienzini pana historia na mimi kila saa kila siku. Sanawari Ngulelo huku pana historia na mimi kila siku nikipita, na sehemu zote siachi kusimama na kusalimia vijana wenzangu, kwa sababu bado wako wengi ambao tulikuwa wote mpaka leo wapo.
Okay.
Umeona, yep, mpaka leo wapo. Na hata huko tu, mpaka hata huko Morombo, Ngaramtoni, barabara zote ambazo nimefanya kazi. Wote baadhi ya wengi wao wapo, wachache ambao walikuwa wanatambua hichi ninachokiongelea, wachache ndo tumegawanyika, wengine wapo. Kuna ambao mpaka wapo TRA. Madereva, eh? Wako sehemu nyingi nyingi tofauti. Ambao walijua maisha yanatakiweje, yaweje, yaweje, hivyo hivyo.
Unajua mtu akizungumzia kondakta ni kazi fulani, tena kwa miaka hiyo ya nyuma ilikuwa inaonekana ya ajabu sana. Watu siku hizi wanaheshimika na inatambulika kama ajira na watu wanafanya hizo kazi. Wewe ilikuwaje ukaona fursa katika ukondakta lakini sio vitengo vingine?
Sikuwa na kazi nyingine. Sikuwa na kazi nyingine. Na pia kilichonifanya mimi kuja kwenye ukondakta ni kwa sababu baada ya mimi kutoka Mererani, kutoka Mererani kuja Arusha. Fika Arusha, baadhi ya ndugu zangu wengi wapo kwenye daladala. Kwa hiyo ikanipelekea mimi sasa ndugu zangu wapo kwenye daladala, mimi nitakuwa nani? Na ndio maana mimi naye nikawa kwenye daladala.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndugu yangu ningemkuta yuko Kilombero anauza vitunguu pale. Basi hata mimi nilipotoka Mererani ningekuta baadhi na mimi niko Kilombero pale labda au sehemu nyingine hivyo hivyo. Hivyo ndio kilichofanya mimi niwe conductor. Hivyo.
Kipindi unaning'inia kwenye mlango pale, ni tukio gani ulikutanaga nalo ambalo huwezi kulisahau kabisa? Yaani limeweka alama katika kazi yako ya ukondakta.
Kipindi cha mvua. Lazima ufungue dirisha uite abiria.
Noma sana. I say.
Hicho ndio ilikuwa kipindi changu kigumu. Lakini sema kwa sababu ya malengo na hamna kazi nyingine, nafanya. Nafanya. Hamna jinsi ya.
Okay, wakati unatoka kwenye ukondakta ukaingia kwenye udreva, lakini pia ukaja ukafanikiwa kuwa mfanya biashara, ukaanza ukafungua gereji, niliona kwenye documentary kule ulifungua gereji, ukaja ukafungua duka. Hapo katikati ukaja ukaingia kwenye msukosuko kidogo, ukajikuta umeenda ndani, documentary imeelezea, ukaja ukatoka. Lakini kwenye ile documentary hujazungumzia ni tukio gani lilitokea, japokuwa mke wako alielezea kidogo kuna gari, bidhaa uliuziwa ambayo pengine labda haikuwa sahihi sana. Je, hapa kwenye exclusive unaweza ukatuelezea au vile vile ungependa ibaki tu hivyo?
Naweza nikaelezea kwa sababu
Tueleze, tupe kidogo tujifunze, unajua watu wanajifunza.
Ni kweli. Bana, iko hivi. Kwenye maisha kuna kukosea. Kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Ila ukishashuka ukatambua umekosea wapi, hakuna shida. Iko hivi. Kwa nini namuona mwanamke wangu, mke wangu ni mwanamke wa kishoka? Kwa nini namuona mke wangu ni jembe? Kwa nini namuona mke wangu anastahili? Naona hata bado hata ndoa bado haijawa yani ile. Yani kwa nini?
Kama vile mmekutana jana.
Mimi mke wangu ni kama tumekutana jana kila siku.
Sure.
Ni kwa sababu Nimeshajitafuta karibia mara mbili kama sio mara tatu.
Mm.
Napanda nashuka, napanda nashuka, lakini unakuta mara nyingi ni nadhani ni kutokujua au kukaa na watu kupata ushauri vizuri, kwa sababu mimi mpaka kuingia kwenye biashara ya kuuza magari, biashara ya kufungua gereji, biashara ya kuja kwenye 3D, biashara ya kuja kwenye kuuza spare za magari, accessory, kote pana historia.
Mm. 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 Mm.
Hapakuja ghafla tu.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia kwenye kufungua saluni nikiwa conductor, kwenye udereva nilivyokuwa conductor, kwenye yote hayo, yote ni malengo.
Mm. Mm. Okay.
Nilivyofika kwenye conductor, hamna lengo kubwa nililokuwa nalitamani ambalo nilisema nikilipata, mimi nimetoboa, kama kuwa na leseni ya udereva. Nilisema mimi nikiwa na leseni ya udereva basi nimetoboa. Lakini hamna sehemu inaingiza hela kati ya udereva na ukondakta kama kwenye ukondakta. Kwa sababu pale si ndo mapato yalipo.
Kondakta ndiye bosi.
Sasa katika kuona kipato nachokipata nikiwa kondakta, nilijua kabisa naweza nikapata hela kupitia ukondakta.
Mm. Mm.
Nilijua kabisa kwa sababu hata nilivyokuwa nimefungua biashara yangu ya kwanza ya saluni, nilipata manufaa makubwa sana, kwa sababu kwa siku nikiwa kwenye kondakta na meki, nikiwa nipo kwenye saluni, nikifika nyumbani nakuta saluni imemeki, imeenda imeenda, nikakutana na mke wangu, tukaishi maisha yale yale ya ghetto nini, ndoo za maji ndani nini, yani si unajua ni maisha ya ghetto.
Mm. Mm. Mm.
Ehe, japokuwa gesi tayari ilikuwa tunayo, sio jiko la mchina. Katika yale maisha tunaishi naye,
Mm.
kadri kila siku tunavyozidi kuishi maisha yanazidi kuwa mazuri.
Mm.
Maisha yakazidi kuwa mazuri mpaka tukahamia Dabo. Maisha yakazidi kuwa mazuri mpaka ikafikia mahali na uwezo wa kununua hisi yangu kupitia hizi pesa madafu, hizi pesa tunazoziungaunga hizi. Kanunua hisi yangu ya kwanza, kafanya fanya kazi nayo, nikaiendesha, ikazaa haisi ya pili, ikaenda ikaenda. Basi ilivyoenda katika ile kutembea tembea na watu nini, nimekuwa natembea na washikaji zangu mafundi.
Mm.
Ile kutembea washikaji zangu sehemu moja hivi hapo geti la mbao, wakasema da, ili eneo zuri sana kwa kufungua gereji.
Mm.
Katika wanavyopiga piga stories zile, wanavyoongea kwamba sehemu hii ikiwa hivi ikiwa hivi, basi na mimi tulivyoondoka nikarudi nikafanya vile vile kama zile stories walizokuwa napiga.
Mm.
Nikakodisha ile eneo, nikalizungusha ukuta, nikaliweka sehemu za ofisi, nikaenda benki wakanipa mkopo, nikafungua gereji, nikawafuata wale washikaji ambao nilikuwa naona pale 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 ulivyokuwa unaona kwenye ile documentary, wale washikaji niko nao.
Mm. Mm.
Wale ndio niliwafuata, nikamwambia wazee njooni kuna ofisi nimefungua, kaeni hapa tufanyeni kazi.
Okay.
Tukafanya kazi, kuna mtu mwingine analeta gari anasumbuliwa na madereva, pale pale gari nanunua nauza, ndio hivyo nikaingia kwenye udalali. Basi kwenye udalali nilivyoingia, nikaingia kwenye udalali nikajikuta nauza na viwanja, ikaenda ikaenda, maisha yakawa mazuri, watoto wakawa wanasoma vizuri, hapo na watoto watatu.
Okay.
Basi maisha yanaenda vizuri hivyo, maisha yakawa yanaenda yani mazuri, sijui nisemeje. Basi maisha yalivyoenda, maisha yalivyoenda pale, nikawa nimefungua duka la spare sasa. Kufungua duka la spare ndo nikaletewa gari ya wizi.
Okay.
Ndo basi ile gari ya wizi tena, maisha yakaja yakarudi mwanzo. Baada ya kesi kwenda kwenda, maisha yalipoanza moja, bado mke nilikuwa naye, alisimama na mimi.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni ngumu, lakini hakukata tamaa. Still baada ya Mungu kunisaidia kesi kuisha kurudi, basi tukaanza tena maisha upya. Muone maisha yakawa magumu kwa sababu kila mtu ananyoshea kidole.
Mm.
Mshikaji kumbe alikuwa anapata riziki, riziki kumbe ni mwizi, kila mtu ananiona mwizi.
Mm.
Basi ikabidi tena nianze kwenye ukondakta.
Mm.
Kwa nini kwenye ukondakta nilikuwa nikimfuata mshikaji yoyote mwenye haisi, ananiambia, "Jembe, mimi siwezi kupa gari. Wewe ulikuwa ushazoea mahela mengi, ghafla tukupe gari, utaweza kunilazia kweli 40,000?" Kwa sasa nikimfuata hata dereva aniachie dereva wake, ananiambia, "Jembe, acha kunichora basi. Hivi Jembe, mimi naweza nikakuachia dereva wake wewe?"
Waamini wanaona huyu mbona tayari alishakuwa na hela nyingi.
Ya ukiangalia kitambi nini, ehe.
Mm.
Ambia mwanangu nipe tu kazi. Kwa kila mtu aliniwaza.
Mm.
So kuanzia hao wananizunguka, wengi wao, marafiki wengi wao.
Mm.
Kwa sasa mimi nilichokiamua nikamfuata rafiki yangu mmoja hivi. Ni yani alikuwa anasimamia gari zimeandikwa RBM.
Okay.
Anaitwa Hasani. Huyo mshikaji akanipa mlango. Mwanangu, nipige kazi yangu kondakta pale karibia mwaka mzima sijashuka kwenye mlango. Na ikitokea siku nimeshuka kwenye mlango, ninaenda kufanya kazi ambayo labda mtu ameniamini, anajua kabisa Jembe sio mwizi, Jembe sio jambazi. Kwa hiyo unakuta nikienda nikifanya kazi ya udalali, nikipata hela na save, na zile hela nazozipata na save.
Mm.
Mpaka nikanunua moja ya gari ambayo nilikuwa naiendesha tena hapo hapo kwenye hiyo hiyo kampuni.
Okay.
Basi maisha yakaanza tena kurudi upya.
Mm.
Nikawa na ile gari, maisha yakawa mazuri, nikawa na gari ya pili, maisha yakawa yanaendelea kuwa vizuri, familia watoto wanazidi sana, yani wana ile wanafurahia.
Mm.
Lakini ilikuwa ni fundisho kubwa. Nilijua jinsi ya kuishi na baadhi ya watu, pia nilijua kufanya biashara yoyote inahitaji uangalizi wa hali ya juu sana sana.
Mm.
Kwa hiyo sasa ilivyoenda maisha yakawa mazuri, ikaja ikatokea corona.
Mm.
Ilikuwa ni wakati mgumu kwa dunia nzima nadhani.
Ni kweli.
Basi zile gari bado zilikodishwa na kampuni moja kubwa, kwa sababu moja ya zile hiyo kampuni ambayo ilikodisha gari zangu ilikuwa wanatumia Noah.
Mm. Okay.
Sasa Noah vioo vyake havifunguki kwa kupishana, vinafunguka kidogo.
Mm.
Kwa sasa kwa jinsi ya hiyo kampuni ilivyokuwa imenikodisha, ilikuwa inahitaji wafanyakazi wake waweze kufanya kazi hata kama kuna corona. Kwa hiyo sasa wakabidi wakodishe gari zangu. Kwa hiyo zikawa zinaingiza hela usiku, mchana hivyo hivyo mimi nakimbizana nazo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo imefanya ikafikia mahali nikaona niziuze nifanye biashara zingine.
Okay.
Ndio imeenda mpaka leo tuko hivi, na ndo tu imefikia mahali sasa ya mimi kumwambia mke wangu, naomba nikuoe, naomba nikufanyie sherehe, naomba hivyo, lakini vingine vilikuwa ni surprise.
Mm. Mm. Okay. Wanasema Waswahili tumezoea, wanasema kuwa bahati huja mara moja, hamna nafasi mara mbili, no second chance. Sasa wewe kwa upande wako ilikuwaje ukapanda ukadondoka na ukaja ukapanda tena na umerudi katika yale mafanikio? Siri kubwa ya mafanikio ni ipi?
Iko hivi,
Mm.
kudondoka ndo kujifunza kwenyewe. Hamnaga maisha ni kupanda tu, hamna. Maisha yanakupanda na kushuka, yanakupanda na kushuka. Kushuka kwenyewe ndo hizi elimu ambazo unakuta unamwambia kijana mwenzako, ukifanya biashara jitahidi sana mkaandikishane.
Mm.
Ukifanya biashara jitahidi sana ujiridhishe kila kitu. So unafanya biashara tu. Ukifanya biashara hata simu mtu asikuombe tu, naomba simu nimpigie mtu, bado unaweza ukaingia kwenye siri kubwa ambayo kudondoka, kudondoka, kunyanyuka, kufanya hivi, yote ni kutokukata tamaa.
Mm. Okay.
Yote ni kutokukata tamaa.
Mm.
Yote hivyo.
Okay. Zawadi ya gari ambayo ulimpa mke wako, ni kwa nini ulimchagulia zawadi ya gari, lakini pia ilikuwa ina maana gani kwake?
Ni zawadi ndogo nimempa. Ni zawadi ndogo
Kwa nini unasema ndogo? Gari sio thamani ndogo. Subaru kama zile zinaenda hadi milioni 25, 30 huko, inakuwaje zawadi ndogo?
kwa mke wangu
Mm.
ana thamani zaidi hata ya hiyo, hata milioni 100, hata shilingi ngapi bado yana thamani kuliko hicho chochote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mke wangu mimi, kwa upendo alionao kwangu, Kwa jinsi anavyonilelea watoto, anavyotupenda, tunavyopendana, I wish sijui ningempa kitu gani ambacho kingekuwa labda ni sehemu ya kumwambia asante katosha kwenye moyo wangu.
Mm. Mm.
Yaani mi nahisi ni zawadi ndogo sana nimempa. Nahisi ni mtu nayempenda sana. Yaani mi nitazingua popote lakini sio kwa mke wangu. Umeona?
Jembe wanasema kosea vitu vote ni bora toka kupotea njia, utaelekezwa na wasamaria wema. Lakini mke wako ulifanikiwa kwenye hilo, hukukosea kwa sababu kutoka kwenye ukonda kudumu ndani ya ndoa miaka 17 sio kitu kirahisi. Ndoa zinafungwa tu muda mfupi, siku mbili, wiki moja zinavunjika. Vijana wanajifunza pia hivi. Kwa muda wote ambao umedumu kwenye ndoa, unahisi watu ambao wangependelea kuishi hayo maisha ili waweze kudumu, inabidi wafanye vitu gani, wazingatie nini, waishije?
Kwanza hata wewe mwanaume usiwe kero sana kwa mwenzako. Usiwe kero sana kwa mwenzako kwa sababu uvumilivu unajua unaishaga, eh? Lakini kama anakuvumilia kwa kitu ambacho anajua kabisa kwamba tutapita, sawa, lakini anakuvumilia kwamba hapa tutapita, bado humheshimu, unamdharau, atachoka, atachoka. Kwa hiyo mimi nawaambia vijana wenzangu, ili uweze kuvumilika, cha kwanza wewe mheshimu, mpende, umeona, mjali. Mwanamke watu wanasema ishi nao kwa akili, na akili yenyewe ya kwanza ambayo naweza nikasema ni mpende. Mpende, mthamini, muone ni mke, muone ni mke, mama wa watoto wako, hata kuheshimu na hata kuvumilia. Hivyo.
Tu tunamaliza maliza kabisa, tuambie kidogo kuhusiana na biashara yako ambayo uko nayo sasa, Jembe Car Accessories.
Pana biashara yangu naipenda sana na natamani kutafuta masoko kila siku kwa ajili ya vitu vizuri kwa ajili ya Watanzania. Nachoweza kusema sisi kama Jembe Car Accessory tuna bidhaa nyingi za magari ambazo zina quality wa juu. Pia hata ukihitaji quality wa chini tunao. Pia ukihitaji ushauri tunao. Hata kama ukija kwetu usiponunua chochote, kuna kitu utaondoka nacho.
Okay.
Na si tu kwenye spare za accessories za magari, pia hata miziki ya magari tumebobea. Kwa ushauri, kwa mziki wa chini, kwa mziki wa kati na kwa mziki wa juu. Wote tunafanya. Hata kwa manyumbani, hata kwenye pub tunafanya. Na naamini kwa mtu yoyote ambayo tumemhudumia sisi, mara nyingi wateja wengi tunapata kwa watu tunaowahudumia.
Okay.
Kutokana na kazi zetu nyingi kuwa nzuri, kutokana na vitu tunavyovitumia kwenye kufanyia kazi yako, vingi vinakuwa vizuri na quality wa hali ya juu. Hivyo kwa hiyo mimi nijaribu kusema tu, mimi kama kijana mwenzenu, mdogo wenu, naombeni mtusapoti. Tuna huduma nzuri ya bidhaa zote za accessories za magari na miziki ya manyumbani. Hivyo.
Mnapatikana wapi kwa hapa Arusha mjini, lakini pia majina yenu kwenye social platform ni majina gani?
Kwa upande wa Instagram tunatumia kama Jembe Car Accessory, na kwa upande wa TikTok tunatumia vivyo hivyo Jembe Car Accessory. Hivyo nao kwenye upande wa delivery tunafanya mikoa yote, hata kama ni nje ya Tanzania.
Ofisi iko wapi hapa Arusha mjini?
Iko Soweto. Ukitokea Florida kama vile unakuja Bikira Maria au msikitini, au kama unataka kushuka na kuna kama unataka kushuka na mnara wa Mwenge, hapa njia panda ndo duka lilipo.
Okay. E bana, bila shaka umeenjoy exclusive na Jembe, mfanyabiashara maarufu Arusha, lakini safari yake haikuwa rahisi, haikuwa simple. Alianzia mbali sana kutoka kwenye kuning'inia kwenye mlango wa daladala, lakini mpaka leo amefika alipofika. Bila shaka umeenjoy mazungumzo haya. Hakikisha unanidotoshea ujumbe hapo, unaniambia umejifunza nini, lakini pia ni kitu gani umependelea kwenye hii story. Jamaa ametufundisha mambo mengi sana. Sasa mwisho kabisa, Jembe, nataka uongee na Shalia ambaye anakutazama, ambaye ananing'inia kwenye mlango kama ambaye ni kondakta kama ulivyokuwa unaning'inia zamani, lakini pia kumfanya biashara wa hali ya chini kabisa ambaye anajitafuta. Wewe kama mfanyabiashara ambaye ulianzia chini lakini umefika juu, uko vizuri, neno moja kwao.
Kwa marafiki zangu, vijana wenzangu, wadogo zangu, mabradha, kazi yoyote ni kazi. Kazi yoyote unaweza ukafikia malengo yako vizuri kabisa. Kikubwa ni kuheshimu ulichokiingiza. Kikubwa hela usifiche ndani. Jitahidi ile hela unayepata uweze kuizungusha kwa kufanya vitu vingi. Sio lazima tu kwa kununua kuku kuweka uje uuze. Kuna hata kununua mbuzi hadi ng'ombe. Kuna hata kununua kitu ukakiweka ndani kila siku kinapanda thamani kuliko kuweka tu hela ndani. Ukiweka tu hela ndani lazima tu utaila. Hela ni chakula kilichoiva. Hivyo vijana wenzangu wasikate tamaa, wafanye kazi kwa bidii. Muda wa kupumzika upo. Huu muda ambao kujitafuta, usitake hata siku ya kupumzika. Wewe fanya kazi hata kama ni mwaka mzima, alafu uangalie mwaka unaokuja kama utakuwa unafanana na mwaka ulioisha. Hivyo.